Unaona Deputy Ruto alinipigia simu akasema, "Hey buda, mi Kenya imenishinda, nataka nihamie Githurai."
Eh.
Na mimi nikamwambia, "Wewe karibu Githurai, kwanza ukikuja Githurai country, kuja Githurai 47."
Mm. Mm. Ngai, so Rais iko Kenya.
Githurai iko Kenya, Githurai iko South Africa banze.
Hai. Walai.
Sasa walai na yeye usipojipanga kimaisha, walai atakupanga.
Haya. Ah. Kwani unamaanisha nini? Sikuelewa hapo.
Unielewa aje? Nakwambia Deputy Ruto, unajua alianzia kwa vitu kama kuku, unaelewa?
Mm.
Kuku, kufuga kuku. Alianzia kwa kuku ngapi?
Tatu.
Si tatu, 300.
Hai.
300,000.
Mm.
Na venye alianzia kwa kuku 300,000 nazo, Kenya ikaona ameomoka sana huyu jamaa.
Mm. Eh.
Ikamweka block ya kuuza kuku.
Mm.
Jamaa sasa anaishi na kuku zake. Sasa venye aliamua akuja wapi? Githurai, at least auze hizo kuku. Na unajua sisi Githurai tunakuanga na AK47.
Mm.
Mtu akileta nyoko nyoko tunamfyatua mbaya mbaya.
Ah.
Sasa
Mm.
mimi nikamwambia wewe ukikuja huku, kitu ya kwanza wewe niletee tu demu mwenye anaitwa Ivini. Nampenda sana. Sasa yule demu unajua namnyanduanga kila siku. Penye aliniletea sasa mimi pia nikaamua kuishi na Deputy Ruto. Na tena unaona huyu Deputy Ruto alikuwa ameanza kurusha pesa mbaya mbaya.
Mm.
Unajua Deputy Ruto ameomoka sana.
Eh, hapo na pesa.
Eh, na kuku ndizo zilifanyanga akaomoka sasa.
Hizi kuku za kawaida hizi.
Hizi kuku za kawaida sisi sasa hizi. Sasa hizo kuku za Waluya.
Oh.
Hata alikuwa amesema Wakale wakuwe Waluya, lakini Wakale nao wanapenda kukimbia sana kukunywa maziwa.
Mm. Maziwa.
Unajua ng'ombe kwa Waluya siko, lakini sisi za maziwa mingi. Sasa ndio sasa Wakale wakakataa kukuja huku, lakini Deputy Ruto anatuamini sisi mbaya mbaya.
Ah. Mm. Ah.
Sasa hii story ikaenda hivyo sasa.
Mm.
Nilienda hivyo kidogo tena nikaona, hey, President Uhuru ananipigia simu akasema, "Hey bana, wewe niletee bana Deputy Ruto wangu huko bana, anafanya nini huko?" Mimi nikamwambia huko ametulia, ako salama, ako Githurai 47. Na huko Uhuru sasa ndiye sasa ananiambia ako Githurai 47, ako Githurai 47.
Uhuru sasa. Mm. Tuseme.
Mimi nikamwambia sikamuko kozi huku tunakuanga na AK47, tunaweza fiatua wazee wabaya mbaya mbaya sana.
Mm. Mm.
Sasa hiyo story umeona aje?
Ah, mimi sijasikia hiyo story bwana. Eh, sijasikia.
Utasikia aje? Brother.
Hiyo imenishinda bwana.
Unajua ninyi mnacheza sana. Mimi nakupigia story alafu unaniambia hujashikanisha story.
Mi sijaelewa bwana.
Ah, kwenda huko sawa basi, tafuta mtu mwingine.